Matukio Live TV habari.
UTATUZI wa migogoro ya matumizi ya ardhi kwa vijiji 975 nchini. Kamati ya mawaziri wa kisekta ambayo imekuwa ikizunguka inaendelea na hatua za utatuzi wa migogoro ya matumizi ya ardhi na katika vijiji 975 kwa kuzingatia uamuzi wa Baraza la Mawaziri uliotolewa tarehe 23 Septemba 2019. Hadi sasa kamati ya mawaziri imefanya ziara katika mikoa 25 kati ya mikoa 26. Na kamati hiyo imekamilisha ziara katika mikoa na mkoa uliosalia sasa ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mikoa mingine tunapokwenda unakuta tunakwenda kurudia labda katika kusawazisha jambo fulani, lakini mkoa ambao haujafikiwa ni mkoa wa Dar es Salaam. Napenda kufahamisha umma na Watanzania kuwa Mheshimiwa Rais katika zoezi hili tunalofanya ameridhia ardhi yenye ukubwa wa ekari 1,492,703 ambayo ilikuwa sehemu ya hifadhi na maeneo ya umma zikiwemo ranch za serikali kumegwa na kurasimishwa kwa wananchi baada ya tathmini ya kitaalamu kukamilika katika mikoa yote 26. Aidha, mapori tengefu 12 yenye ukubwa wa ekari 707,962, misitu ya hifadhi ya misitu 7 yenye hekari 45,715 imefutwa na ardhi hiyo imekabidhiwa kwa wananchi kupitia serikali za mikoa kwa usimamizi huo. Hivyo kazi inayoendelea sasa ni kupanga, kupima na kumilikisha yale maeneo, lakini pia kuyawekea mpango wa matumizi ili wananchi waweze kuishi kwa amani. Kamati ya mawaziri imeelekeza mikoa yote kusimamia utekelezaji wa maamuzi ya serikali kwenye maeneo yote yaliyoidhinishwa na kutolewa uamuzi. Miongoni mwa kazi zinazoendelea kutekelezwa hivi sasa ni pamoja na uwekaji wa alama za mipaka baina ya maeneo ya hifadhi na maeneo ambayo serikali imeridhia kubaki kwa wananchi, upangaji na upimaji wa maeneo yaliyorejeshwa kwa wananchi, utambuzi, uhakiki na uthamini wa maeneo ambayo wananchi watatakiwa kupisha shughuli au maeneo hayo yatatumika kwa matumizi ya umma na uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi katika maeneo hayo. Zoezi hili linaendelea ili kuwafanya Watanzania ambao Mheshimiwa Rais ameridhia waendelee kuishi kwa amani, basi waweze kupangiwa mpango wa matumizi, waweze kuwekewa mipaka baina yao na hifadhi, na beacon zitakazowekwa ni zile ambazo zinaonekana kwa mbali, na maeneo mengine kutapitishwa mkuza ambao sasa mwananchi ukivuka kwenda upande wa pili, manake wewe unataka kuchukuliwa hatua kisheria kwa sababu utakuwa umekiuka.